Nasisitiza waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, mzingatie maadili na nidhamu katika maeneo ya kazi. Hakikisheni wakati wote mnaonesha picha nzuri na ya mfano kwa wengine. Zingatieni kuongoza na kutenda kwa njia shirikishi, na ni lazima wakati wote mtafute njia bora ya kuwashirikisha wengine ili msingi wa uongozi na utendaji wenu uegemee zaidi kuleta maendeleo kwa wananchi. Ongezeni jitihada kuiwezesha sekta binafsi katika mikoa yenu ili iweze kukua, kushamiri na kuzalisha ajira kwa kuweka vivutio na mazingira mazuri ya uwekezaji, ikiwemo huko kwenye ardhi huko, hata kuwasikiliza tu. Kwa naomba tena tuache kuikumbuka sekta binafsi pale tu mikoa yetu inapohitaji kuwezeshwa kwenye shughuli mbalimbali za kimkoa, lakini tuifanye sekta binafsi kuwa mshirika muhimu katika shughuli zote za maendeleo. Maudhui ya mada zote zitakazowasilishwa yana lengo la kuboresha maeneo mahususi katika utendaji wa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Na sababu yake ni kuwa yapo mapungufu kadhaa ambayo yanajitokeza, lakini zaidi yapo pia malalamiko kutoka kwa wananchi katika mikoa mnayoiongoza. Sasa nitapenda kutoa mifano ya baadhi ya matukio. Moja ni kutokuzingatia mipaka ya kiutendaji kati ya wakuu wa mikoa na makatibu tawala wenu, ambacho ni kinyume na sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Na hili linatokea sana upande wa matumizi ya fedha. Baadhi ya wakuu wa mikoa nao wanataka wawe maafisa masuuli, ambayo si sawa. Lakini pili, tunaona kushindwa kudhibiti uvujaji wa siri za serikali, na hasa wakati huu wa utandawazi na maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Mambo ambayo hatakiwi kutoka tunayakuta kwenye mitandao. Lakini tatu, wakati mwingine tunaona mahusiano mabaya kati yenu na watumishi walio chini yenu. Sio wengi, lakini saa nyingine tunaona ubabe, bahati mbaya sana hata unyanyasaji wa kingono, upendeleo katika mchakato wa upandishaji vyeo na kadhalika.